E bwana, hatimaye mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula ameweka wazi kwamba tayari kabisa amempata mwanaume sahihi kabisa tangu aondoke mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Sasa nikaona nipite kidogo kitaa kidogo nizungumze na Rahim Kibega. E bwana, Rahim Kibega ni aje?
Fresh brother, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa.
E bwana, Kajala amempata mwanaume sahihi kabisa anavyosema yeye. Wewe unaizungumziaje?
Sasa kwani huyo mwingine ambaye alikuwa yuko naye alikuwa akizi mahitaji yake, si alikuwa anakula, anavaa, analala, anahudumiwa. Tena wengine wamemnunulia mpaka magari ya gharama.
We.
Ukienda upande wa mahusiano ya ndani, tunazungumzia kijinsia, alikuwa anakidhi na ndio maana mwanamke alikubali kuwa naye.
Amempata mwanamume ambaye ameenda kumfuta machozi aliyolia kwa Harmonize pale.
Ndio hicho hicho ninachokimaanisha. Kwa hiyo furaha yake yeye alikuwa kwenye majonzi, na hayo majonzi hayakuwa kwamba alikuwa anaumizwa kwa kupigwa au alikuwa anaumizwa kwa kushindana njaa. Hapana, alikuwa anaumizwa na kile kitendo cha kuonekana kwamba mwenzie ana haja ya kuwa na yeye, wakati huo yeye ana haja ya kuwa naye. Kwa hiyo hapo anaumia. Hapo alikuwa anafanyaje? Anaumia. Na nilishazungumza siku moja nikasema huyu mwanamke anaumia, ndio maana unamuona analalamika lalamika, kwa maana bado anahitaji, ila sasa hivi ameshakata tamaa kwamba yule mtu kumbe sio wa kwangu kabisa. Inawezekana ikawa hivyo.
Kwa hiyo Harmonize hakuwa chaguo lake.
Alikuwa chaguo lake, ndio maana nikasema kwamba anatutikisa. Angekuwa sio chaguo lake wasingefikisha hata siku 4. Ina maana mngefanya tu siku moja mahusiano yenu ya kirafiki ya kishikaji kwa namna yoyote, siku ya pili mmemwagikana. Lakini watu mmeishi zaidi ya miezi. Serikali yetu inatuambia mkiwa ndani ya miezi 3, 4, 5, 6, huyo ni wako. Tayari nyie ni familia. Kwa hiyo toka muda aliokuwa nao hajafikisha miezi 6.
Kule kwa Harmonize.
Toka wameanza mahusiano yao hajafikisha miezi 6. So wameishi muda mrefu zaidi ya miezi 6. Serikali inatambua, jamii inatambua, na baadhi ya dunia inatambua. Ina maana tayari alikuwa ni chaguo, ila kilichokuja kufanyika, mazingira aliyojitokeza hapo wakati katika kutengana, yeye ndo ameona utofauti huo. Kwa hiyo hapo amepata hasira, hasira zake zimemtengenezea maumivu, na maumivu yake alikuwa anatafuta tiba, na tiba yake ni hiyo, kwa sababu yeye ni mwanamke, inamlinda jinsia. Itafikia time atahitaji jinsia yake kushare na jinsia nyingine lazima. Kwa hiyo sasa hivi yuko katika furaha, ina maana ameshamsahau mshikaji kwa namna moja ama nyingine.
Harmonize kasahaulika.
Kashasaulika. Ukishaona mwanamke umezinguana naye, imefikia time anakuonyesha hadharani kwamba mimi tayari nina mtu mwingine, ina maana tena nafasi yako ameshaisahau, anaendelea na maisha mengine. Na ukiona mwanaume umezinguana naye vile vile mwanamke tena anachana na mwanaume mwingine, jua kabisa wewe nafasi yako imeshasaulika. Sina maana kwamba utamsahau huyo mtu umjui. Kuna ile kusahau vitu ambavyo viko kiufahamu zaidi, kihisia zaidi. Yaani kwamba unasahau kitu fulani. Sometimes unakuwa unakaa unamwaza mpenzi wako, unajua unaweza ukamwaza nje mpaka ndani. Akipita mwanamke tu unaweza ukamwaza mpenzi wako. Mpenzi wangu fulani alikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata ile hali ya kufikiria vitu kama vile inaondoka, ndo tunawekea usahaulifu wa kimahusiano ule.
Sasa baada ya Kajala kuweka wazi kwamba I got the man I want, I'm happy. Wapo mashabiki ambao wanauliza maswali kwamba kwa nini Kajala hajaweka wazi sura ya huyo mwanaume aliyempata, japo tumuone hata sura.
Anajua jambo lake lolote lazima lifuatiliwe kistaa. Kwa hiyo kabla hajalifanya lile kubwa ambalo alikuwa analihitaji kulifanya ama yuko tayari kulifanya, anatengeneza maandalizi. Hayo ni maandalizi. Kwa hiyo atakapofikia time ya kumchukua akamweka, tayari yatakuja mazingira mengine.
Watu wanauliza, je, huyo mwanaume ni Msauzi, ni Mbongo, je, Mnigeria ama Mmarekani kabisa? Ndo watu wanazidi kuuliza maswali mengi huko kwenye mtandao. Kajala, tuweke wazi, huyo mwanaume ni Mkongo ama ni mwanaume wa aina gani huyo ambaye umempata, ambaye atakupa furaha kweli kweli kuliko furaha kuliko Harmonize?
Kwani akiwa Mtanzania hawezi kumpa furaha? Awe Mmarekani, awe Mjerumani, awe Msouth Africa, awe Muindia, awe Muasia, wa wapi wa wapi, mwanaume ni mwanaume tu. Ni jinsi atakavyo play part yake tu upande wa kwako wewe, kwa sababu mapenzi yako kwenye moyo. Unajua moyoni ndo mapenzi yaliko.
We
Kwa hiyo mwanaume wa aina yoyote atokee kokote, akiridhia tu mwenyewe kwamba nimeamua kukua na huyu, basi fresh.
akiridhia tu,
Yeye mwenyewe kama ameridhia, Kajala bwana nataka niwe na huyu, haina shida, mapenzi yanaendelea, tunaangalia mapenzi yao wenyewe, wao ndo wanafurahi na maisha mengine yanaendelea. Akiwa Marekani wa popote, hata akitaka Makonde mwingine, wanaume ni wale wale, maisha ni yale yale tu, ni namna tu ya kuishi.
au sio? Labda unadhani huyu mwanaume mpya wa Kajala anaweza kawa labda ana tofauti gani na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye alishakuwepo na Kajala zaidi ya mara mbili?
Labda kwa sasa hivi mimi ninachoweza kukihisi kwamba labda tunaweza tukaona muonekano tu, muonekano wao. Inawezekana kama Makonde labda alikuwa na muonekano sawa wa urefu kwa nje, basi inawezekana huyu anayekuja akawa na muonekano wa ufupi kwa nje, au kama Makonde alikuwa na muonekano wa ufupi kwa nje, basi inawezekana huyu sasa hivi akawa na urefu kwa nje. Kwa hiyo hapo mimi ninachokitegemea labda ni kutofautisha tu maumbile ya kiappearance, yani muonekano wao, wakisimama huyu anamfikia wapi mwenzie, huyu anamfikia wapi mwenzie, ndio kitu ninachokifikiria mimi. Yes.
Unapomuona Kajala, ukimtizama, ukimwangalia Kajala ni mwanamama ambaye anatakiwa labda adeti ama aingie kwenye mahusiano na mwanaume mwenye umri gani ama mwanaume wa aina gani ili maisha ya ndoa ama maisha ya mahusiano yaimarike kabisa.
Simchagulii, lakini kwa mapendekezo yangu mimi ningependa aangalie yeye umri wake. Kama ana miaka 40 basi achukue mwanaume mwenye miaka 42. Kama ana miaka 39 basi achukue mwanaume mwenye miaka 40. Yaani ninachokihitaji yeye ashuke chini kidogo kiumri, mwanaume wake asogee kidogo ili tuweze kupata ile heshima.
Uwiano.
Asante. Hilo ndo ambalo kwamba kwangu mimi ningependa, ingawa mapenzi wanasema hayana umri, si ndio eh? Lakini ana umri kwa sababu kama hujafikisha miaka 18 huwezi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni hicho. Siangalii kwamba labda kwamba yeye awe na mkubwa zaidi au awe na mtoto, ila kwa mapenzi yake akiona kwamba anafaa kuwa na kidikidi cha kibobubobu kama mimi fresh, lakini kwa mazingira ya uwiano wake yeye na mtu wa design hiyo, kuna maisha fulani atakuja kuwepo mengine makubwa sana ya kiheshima na hata ya kimaendeleo pia.
Kwa hiyo Kajala ili adumu kwenye mahusiano yake ni lazima atafute mwanaume ambaye yani hawajapishana sana umri.
Ya, kwa maana mwanaume huyo tayari ameshahangaika na yeye pia Kajala ameshacheza sana. Ina maana wanapokuja kukaa sehemu moja, mwanaume ana future ya maisha. Kama kuna kitu amepoteza kwenye umri wake wa utoto mpaka ujana, anatengeneza kitu kipya. Na mwanamke pia kama kuna kitu amepoteza kwenye umri wake wa usichana mpaka anafikia sasa kuwa mama, tayari kuna kitu kipya kinakuja. Kwa maana anapokuja mtoto na mkubwa akakaa pamoja, hapo mambo hayawezi kwenda sawa, kwa sababu mtoto atahitaji kucheza na mkubwa atahitaji kutengeneza maisha. Watakuwa wanaumizana hapo, wanasumbuana. Ila wakija wakakutana umri unawiana, hapo mambo yanaenda mengi sana, yanaenda vizuri sana. Na ndio maana sasa hivi nikupe tu mfano hai, ndoa nyingi zinazoongoza kuvunjika ni za umri huo, kuanzia 22, 23, 24, 25, 35. Hizo ndo ndoa nyingi zinaongoza kuvunjika. Kwa sababu unakuta mwanaume ana umri wa miaka 30, mwanamke ana umri wa miaka 25. Hajamaliza kucheza huyo, ni bado mtoto anataka kucheza. Unamweka ndani, anataka kucheza na wenzie. Kwa hiyo hapo unakuta kuna tatizo. Yaani wao sio watu wa kucheza, ni watu wa kufanya maisha. Yaani wafanye maisha, wasiangalie ile wenyewe wanaita fashion fashion. Wasicheze, wafanye maisha. Wakishakuwa katika umri wao watafanya maisha. Ni bahati ni mmoja mmoja sana ambaye ana akili sana ya kutulia, mwanamke akawa mdogo, mwanaume akawa mkubwa na wakafanya maisha vizuri, au mwanaume akawa mkubwa au mwanamke akawa mkubwa, mwanaume akawa mdogo, wakafanya maisha. Lakini asilimia kubwa mmoja akipotea hapo inakuwa ni tatizo, ni tatizo. Yaani kwa sababu ukichukua kuanzia 1 9 9 kushuka chini tatizo. Ukichukua 1 9 8 unaelekea huko utafaulu asilimia kubwa.
Bwana, jambo kubwa ni Kajala. Kajala ameweka wazi kwamba tayari kabisa ameshampata mwanaume mwingine, mwanaume mpya kabisa ambaye tayari kabisa ameshaingia kwenye mahusiano na Kajala, kama alivyoongea Kajala mwenyewe mtazamaji. Kajala mwenyewe ndio kaweka wazi kwamba sasa hivi amempata mwanaume mpya ambaye amechukua ama ameziba pengo la mwanamuziki Harmonize ambaye alikuwepo na Kajala. Kwa hiyo Kajala tayari ameshampata mwanaume mwingine ambaye sasa hivi anakwenda kurejesha furaha ama yale manunguniko ya Kajala baada ya kuachana ama kuachika na Harmonize. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini, una lipi la kuzungumza baada ya Kajala kuweka wazi kwamba tayari amempata mwanaume mwingine na huyo mwanaume anampa furaha kweli kweli na amani ya moyo wake, au sio?
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?